Kwa wale ambao wana mahali pa kuandika wataandika tu. Nimejaribu kuwepa kichwa hiki, upanga wa Bwana wa majeshi. Upanga wa Bwana wa majeshi. Tutaanza na kitabu cha Isaya sura ya 10 aya 33 hadi 34. Aleta tutasomea hapo kwenye Kiingereza.
I read Isaiah chapter 10, verse 33 and 34, and Holy Spirit help me. But look, the Lord, the Lord of heaven armies, will chop down the mighty tree of Assyria with great power. He will cut down the proud. That lofty tree will be brought down. He will cut down the forest trees with an axe. Lebanon will fall to the mighty one. Amen.
Thank you. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Isaya ile sura ya 10 aya 33 na 34. Angalia, Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutisha, na walio warefu wa kimo watakatwa, na hao walioinuka wataangushwa chini. Naye atavikata vichaka vya msitu kwa chuma, na Lebanon utaanguka kwa mkono wake aliye mwenye uweza. Tunaanzia kule aya ya kwanza, rudi kule. Ole wao wawekao amri zisizo za haki, na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao waliouawa. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyooshwa hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno hili ni la Bwana la wakati ambao Yesu anasema na watu wake kwamba wakati umefika ambapo Bwana mwenyewe ataingia kazini. Yesu Kristo mwenyewe atafanya na kuharibu zile kazi ambazo Ibilisi amefanya kwa watu wake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi umepita katika hali gani na ni ngumu kiukoo, kikabila, kijamaa, kitaifa, kibara, kijinsia, katika hali yoyote katika maisha yako. Wakati huu wa leo Bwana anatangaza ya kwamba wakati umefika ya kwamba yeye Bwana wa majeshi ataingia kazini ndani ya taifa lolote, ndani ya nchi yote, ndani ya kundi lolote la kijamii, ndani ya mtaa, ndani ya kitongoji. Bwana ataingia kazini na kuyakata kwa nguvu za kutisha yale matawi yaliyojiinua. Kumbe ni matawi tu, sio shina. Kwa hiyo Bwana atayakata. Yalikuwa kama ni kupe ama ni vipandikizi vilivyojiotea ambavyo havina mizizi. Kwa hiyo Bwana anasema atayakata. Atayakata yeye mwenyewe. Haijalishi imechukua miongo mingapi, karne ngapi, vizazi vingapi vimepita, mmekuwa katika hali hiyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Our Lord will cut down every branches. Kila tawi atalikata. Na wakati umefika this October, mwezi wa 10, kabla ya Disemba, Bwana atakuwa amefanya kwenye mji wako, Bwana atakuwa amefanya kwenye ofisi yako, Bwana atakuwa amefanya kwenye mtaa wako, Bwana atakuwa amefanya kwenye taifa lako. I speak, nazungumza katika jina la Yesu aliyenituma, yeye aliye mfalme wa wafalme. Bwana atafanya, na hakuna takataka yoyote wala kiumbe chochote kinachoweza kuzuia. Iwe ni maruani, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni wakuu wa makuhani wa kuzimu, hawataweza kuzuia mpango mkakati ambao Bwana amefanya. Bwana amekwisha tenda katika ulimwengu wa roho, anaenda kuthibitisha kwa mwili. Ndipo watu watakaposema hiki ni kidole cha Bwana, hiki ni kidole cha Mungu aliye hai. Ndipo watu watakaposema hiki ni kidole cha Mungu aliye hai, ndicho kimefanya.
Vilio na maombolezo vitakoma, vilio na maombolezo vitageuka kwao waliokuwa wakitesa na kuonea wengine, wakijiona kwamba wao watabaki kuwa ni mabwana wa milele, wakijiona kwamba wao ndio wataendelea kuwaonea wengine na kuwatesa na kuwaumiza wengine. Saa ya kuumia nayo imefika kwao kwa jina la Yesu Kristo, na majuto ya milele, na hukumu ya Bwana haitazuiwa na kiumbe chochote. Na Mungu anapoingia kazini, nani anaweza kuzuia? Muulize Farao. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati, ni wakati tu. Bwana amesema atafanya. Yesu amethibitisha neno lake, neno lake litafanya kazi. Ametuambia katika Isaya sura ya 29, ile sura ya 28, anasemaje pale? Basi sikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hao walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema mmefanya agano na mauti, mmepatana na kuzimu. Hawa watu walipatana na kuzimu, walipatana na mauti, wakajihakikishia kwamba wao wataendelea kutesa katika ukoo wako, katika kabila lako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye kazi yako, kwenye taifa lako, kwenye bara lako. Ni wakati wa Bwana kuingia kazini sasa. Anasema waliahidi kwamba, wakasema mauti, wamepatana na mauti, wamepatana na kuzimu, pigo lifurikao wamesema litakapopita halitawafikia wao, kwa maana wamefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio lao, wamejificha chini ya maneno ya sio ya kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu anasema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye atafanya haraka, hatafanya haraka, nami nitafanya hukumu kuwa kanuni na katika kusema haya anasema kanuni na haki kuwa ndio timazi, na mvua ya mawe itachukua mbali ilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yataparakisha mahali pa kujistiri. Maana yake ni kwamba hapataonekana pa kuhifadhi, hakuna pa kujificha. Yesu atafanya, Kristo atafanya, na ninaona Kristo anaenda kufanya, ninaona anaenda kufanya ndani ya taifa la Tanzania, ninaona Bwana anaenda kufanya ndani ya Afrika, anaenda kufanya ndani ya Amerika ya Kati, anaenda kufanya ndani ya Amerika ya Kusini, anaenda kufanya ndani ya Ulaya, anaenda kufanya ndani ya Asia, anaenda kufanya ndani ya Australia, anaenda kufanya ndani ya, anaenda kufanya this year, mwaka huu, katika jina la Yesu aliye hai. Hawezi kuzuia kiumbe chochote, hawezi kuzuia. Shetani hawezi, pinga Kristo hawezi. Haleluya. Kwa macho ya nyama mtaona, kwa macho ya nyama mtaona, nanyi mtajua ya kwamba hiki ni kidole cha Bwana. Mungu ananiambia Kristo anatembelea kwa mara nyingine tena taifa la Tanzania. Analitembelea ili kuleta ukombozi na kufungua kila kifungo na kila nira ambayo ilikuwa imefunga kwenye maisha yao, kiuchumi, kiroho, kinaweza, katika hali yoyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika Isaya sura 27 amesema ule mstari wa kwanza, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathan, nyoka yule mwepesi, naam Lewiathan, nyoka yule mwenye kuzonga zonga, naye atamua yule joka aliye baharini, yule aliye katika bahari ya Hindi, yule aliye katika bahari ya Mediterranean, yule aliye katika bahari ya Pacific. Bwana anasema yule bahari ya Shamu atamua kwa upanga wake. Na upanga ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe aliye hai. Panga wa Kristo unaenda kukata kata na kualiza kazi ya adui. Haleluya. Kwa macho ya nyama utaona, na kwa macho ya nyama utashangaa, na utasema hii imekuwaje? Kumbe imewezekana. Let me tell you the truth. And impossible to be possible is possible to be possible is possible to be possible is possible in mighty living Jesus Christ. Hali ya kutokuwezekana kuwezekana, inawezekana kuwezekana katika nguvu ya uwezo wa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Anaenda kufanya sasa, anaenda kufanya sasa, anaenda kufanya sasa, na hakuna kitakachoweza kuzuia. Sanamu zao na vinyago vyao bahari ameshindwa. Nasema Dagoni anaenda kuvunjika vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Kabla ya unyakuo mtafurahia. Bwana anaenda kufanya Tanzania, Bwana anaenda kufanya Afrika, Bwana anaenda kufanya Amerika, Bwana anaenda kufanya katika sayari yake dunia. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na vyote vilivyo ndani yake. Lumumba hawatalia tena, Kidimu hawatalia tena, Pangani hawatalia tena, mahali moja hawatalia tena, Kibaha hawatalia tena. Nasema kwa jina la Yesu, mkoa wa Pwani hawatalia tena. Bwana anaenda kuleta mabadiliko ya kweli. Kiroho kinafsi inarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, palipokuwa hapapitiki patapitika tena, palipokuwa hapafukiki patafukika tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana anaenda kufanya. Naona dhahabu na almasi, naona ushindi, naona nuru katika jina la Yesu aliye hai. Na Na agano lao walioagana na mauti litabatilika, na mapatano yao waliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifukapo litapopita, naam litawakanyaga nalo. Kila wakati litapopita litawachukua, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, litapita mchana na mchana, na usiku wakati usiku, na kufanya habari yake kutakuwa ni kitisho tu, ni kitisho kwao, ni kitisho kwao, ni vilio kwao, ni maombolezo kwao. Wanataka au wataki, Yesu anaingia kazini mwenyewe. Mfalme wa amani anaingia mwenyewe, mfalme wa haki anaingia mwenyewe kuharibu kazi ya Ibilisi na kusema nipo, nimesikia vilio vyao, yatosha. Anasema katika kitabu cha Isaya sura ya 33 na aya ile ya 22, anasema kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, ndiye hakimu, ndiye judge is our judge, our Lord is our judge. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, yeye ndiye mwanasheria wetu, ndiye atakayetutetea, ndiye atakayetupigania kuanzia this October to December. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa macho mtaona, kwa masikio mtasikia na kusema tulizani haiwezekani. Wewe ndio unasema haiwezekani. Sasa Bwana ndiye mfalme wetu, our Lord is our King. Ndiye atakayefanyaje? Ndiye atakayetuokoa, ndiye atakayetuokoa, ndiye atakayetuokoa. Amen. Hallelujah. Nasema ndiye atakayetuokoa. Yesu Kristo ndiye mfalme wetu, ndiye Bwana wetu, ndiye atakayetuokoa, ndiye atakayetuotoa kwenye tanzi, ndiye atakayetuondoa kwenye vifungo, ndiye atakayetuondoa kwenye hiyo nira. Yeye mwenyewe anaenda kufanya na hakuna anayeweza kuzuia. Haleluya. Anasema katika Isaya 35, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba, litapewa uzuri wa Lebanon. Isaya 35 anaeleza mwenyewe pale, anasema utukufu wa Karmeli na Sharoni watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Tunaitia nguvu mikono iliyo dhaifu ili kuinua kwa ajili ya Bwana. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea ili kupiga magoti mbele za Bwana na kumwambia Bwana yupo. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wetu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. He will come to save you wherever you are. You believe it or not, unaamini ama uamini, but he gonna do it. Anaenda kufanya. Our mighty living Jesus Christ, Mungu wetu mwenye nguvu Yesu Kristo anaenda kutenda, anaenda kutenda. Hakuna anaweza kuzuia makusudi yake. Hakuna anaweza kuzuia Lumumba, Kidimu, Mkombozi, Mweza, Kibaha mjini, mkoa wa Pwani, Tanzania. Hakuna anayeweza kuzuia. Haleluya. Amesikia maombi ya watoto wake, ameona joka hana nafasi tena. Yezebel mama makahaba hana nafasi tena. Malkia wa pwani hawezi kufanya chochote, kwa sababu wakati umefika wa Bwana kuingia kazini ili kuwaokoa watu wake. Jinsi alivyotoa wana wa Israeli Misri, ndivyo anavyoenda kuwatoa sasa. Nasema leo, put your notebook weka katika notebook yako. Kumbuka tarehe ya leo na siku ya leo, Bwana amesema nawe katika madhabahu yake iliyo hai. Ufalme wake unapoingia, hakuna ufalme unaweza kusimama mbele yake. Haleluya. Anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Never fear, don't worry. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibiwa. Hawa ni vipofu wenye macho, hawa ni viziwi na masikio lakini hawasikii. Hawa ni watu wenye macho lakini hawaoni. Mungu anasema atafumbua macho yao, atazibua masikio yao. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani, Pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu. Maana yake wasio safi hawatapita juu. Hey, narudia tena. Itakuwa njia kwa ajili ya watu hao, itakuwa njia, itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapata, unasikia hiyo kwamba wataonekana kama ni wajinga. Watu waliompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao huonekana kama wajinga, huonekana kama watu hawajitambui. Lakini Yesu anatuambia tutapita katika hiyo njia. Kuna tofauti ya mjinga na mpumbavu. Wapumbavu hawawezi kuelewa, lakini wajinga tu. Wala mnyama mkali hata panda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Maana yake wadhalimu wote, waovu wote, mapepo yote, majini yote, vinyamkera, mizimu, takataka zote na waabudu shetani hawatapata nafasi katika hilo eneo. Ni kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuomboleza na kuugua zitakimbia. Haleluya, haleluya. I don't know how long you've been suffering. Sijui kwa muda gani umeteseka, lakini nasema Yesu anaenda kufuta yote. Huzuni zako na kuomboleza. Yawezekana unajiona ni mjane, unajiona ni mkiwa, unajiona yatima, lakini nataka nikwambie yuko baba asiyekufa, yuko mume asiyetoa talaka, anaitwa Bwana Yesu Kristo. Yeye anaenda kufanya, anaenda kufanya. Naona Tanzania mpya, naona Afrika mpya, naona dunia mpya, naona Yesu anaenda kutawala na kumiliki. Naona ufalme wake unakuja, naona katika jina la Yesu Kristo, naona mabadiliko ya kweli, naona Bwana anaenda kufanya. Ndiyo yanakishindwa na nguvu, iko ni cha muda tu, wala usiogope chochote, huwa kinakuwa hivyo. Unajua, sikiliza mpendwa unayenisikiliza, mara nyingi mama mjamzito, mimi sijawahi kubeba mimba, lakini najaribu kusema tu kwa sababu mwanaume abebe mimba, lakini mama akiwa mjamzito pande zote mbili huwa zinafurahi. Hii ndoa imejibu, hasa ikiwa ni mimba ya kwanza. Yule mama anahangaika hangaika pale, lakini hakuna siku anahangaika sana kama ile siku ya utungu. Anaogopa, anahangaika. Siku ya kujifungua, kama ni mimba ya kwanza, huwa inasumbua sana. Utakuta saa ya utungu ikifika, kila kilicho mbele yake ataona ni takataka, ama atatafuta kukishika, kujisaidia ili aweze kusukuma mtoto atoke, to push baby. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mke wangu anataka kujifungua, nilitaka kuambia mimi nataka niingie siku anajifungua. Nafikiri mimi wangenikuta mimi ndo nimejifungua badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nisingeweza kuangalia ile hali ya kujifungua. Wanasema wakati wa kujifungua pale kuna nguvu kubwa inatakiwa. Kwa hiyo wakunga huwa wanajitahidi kumwambia yule mzazi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nasikia linatoka jasho mpaka la mwisho. Sasa wengine nasikia, mimi sijawahi kwenda huko, lakini sijawahi kwenda leba, lakini nasikia wengine huwa wanatukana mpaka tusi la mwisho ili yule mtoto atoke. Yaani yule mwanamke anayejifungua anatukana na laani, wakati mwingine kama inamtesa, kama ni kifo, kumbe ni hivi. Yaani alafu mpaka anawaambia wale wakunga, jamani, kama ndio hivi, yaani huyu mtoto ni wa mwisho, sibebi tena mimba. Wanamtizama wanacheka. Wewe si ulikuwa unaona unafurahia tu, unaona sasa utaona utajifungua tu. Sukuma, push. Sasa wakati wa kujifungua ni ngumu.
Kuna wengine baada ya kujifungua walifunga kizazi pale pale, wakutaka tena kubeba mimba. Hawa walikuwa na wenzao sukuma. Tena hakuna watu waoga kama wakunga wa manesi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akishajifungua alafu analetewa na this is your baby, huyu ni mtoto wako. Jasho kweli namtoka, asante. Ulitaka kuniua wewe mwanangu, lakini mtoto mzuri. Na wakizaliwa watu wanakuwa wazuri tu, wazuri tu. Anafurahi, wanafurahi. Wako wanakuja mashemeji na mwifi, umepata mtoto? Ndio, nashukuru, hongera, furaha. Safi. Mtoto akishazaliwa ni furaha, lakini kile kipindi cha utungu ni kigumu zaidi. Si, haleluya. Sasa na sisi wakati Yesu analetea tuko tunapita, wewe ambao unamwamini Yesu Kristo, kuna kipindi Mungu anakupitisha cha utungu. Kile kipindi cha kuchagua leo, hata sio kipindi cha maembe unamwambia mume wako aniletee embe mbichi afu atazipata wapi? Kimeshapita. Kipindi cha kutafuta leo kaniletee majani ya mbaazi, unataka nini? Au nitwangie nini? Kaniletee udongo wa nini wa Pemba? Kilishapita. Tunaelekea kwenye kipindi cha kujifungua, kipindi cha utungu, kipindi cha utungu Afrika, kipindi cha utungu Amerika ya Kati, kipindi cha utungu Ulaya, Amerika ya Kusini, Latin America, Asia, kipindi cha utungu ndani ya taifa langu la Tanzania. Haleluya. Mungu anaenda kutusaidia kujifungua mtoto mzuri mwenye afya. Na mara nyingi wanasema, wengine wanasema anasumbuaga sana akiwa wa kiume. Kuna usumbufu mkubwa. Kwa sababu wanajua kwa nini anakuwa anasumbua, anakuja kuleta ufalme mpya, lakini pia anasababisha kuleta, anaendeleza kile kizazi. Si kwamba watoto wa kike hawafai, kama wasingekuwepo tusingezaliwa sisi, lakini mtoto wa kiume utanuliza kwa nini? Siku Musa anazaliwa, watoto wa kiume wengi walikufa, waliuawa kwa sababu mfalme alikuwa hataki kuona mfalme mwingine anakuja. Kwa kipindi kama hicho, kwenye mtaa wako, kwenye nchi, kwenye taifa, kwenye bara, usishangae watoto wa kiume wakipotea sana na kufa. Maana yake kwamba kuna mtoto wa kiume mpya ambaye ni mfalme wa haki anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukizani ni Alisa naongea na wewe, niache kama nilivyo, lakini mimi ni mjumbe tu aliyetumwa na Bwana aliye hai. Anasema na mtu fulani, anasema na taifa fulani, anasema na bara fulani, anasema na dunia nzima. I speak to the world. Nazungumza to the every part of the universe. Naongea nao kwamba alipozaliwa Yesu pia, kabla ya kuzaliwa Yesu, watoto wa kiume wengi walipotea na kufa. Amen. Kwa hiyo kipindi kama hicho kinapotokea kwenye taifa lolote au nchi yote au bara lolote, ujue kuna mfalme mpya anakuja. Na mara nyingi anapokuja huyo ni mfalme mpya ambaye ana agano la Mungu takatifu. Maana yake lazima kutakuwa na furaha, ila vilio na maombolezo kwa wao waliokuwa wakitenda udhalimu na uhalifu. Amen. Nina ujasiri kuliko simba, kwa waliye ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda. Tunaona hivyo. Haleluya. Haleluya. Walijaribu kuzuia Musa asizaliwe, lakini wale waliotaka kumuua Musa ndio walimlea Musa. So unajua Biblia inaposema waliotaka kumuua Musa asizaliwe ndio waliomlea Musa na kumfundisha Musa mpaka akahitimu PhD ya mambo yao bila kujua ndiye wanamlea wenyewe. Mtoto wa mfalme ndio alimlea Musa, si ndio? Haleluya. Na ndivyo ilivyo Tanzania, na ndivyo ilivyo Afrika, ndivyo ilivyo Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, ulimwengu mzima kuna mtoto wa kiume anaenda kuzaliwa. Haleluya, ambaye ni mfalme wa haki, mfalme atakayeenda kusimamia haki, na watu watajiuliza alikuwa wapi siku zote. Mungu amesikia vilio vya watoto wake. Mungu amesikia maombolezo yao. Mungu ameona machozi yao. Mungu anaenda kufuta kila chozi katika jina la Yesu Kristo, ingawa iko gharama. Amen, ingawa iko gharama. Yesu alipokuwa anatabiriwa kuzaliwa, mfalme wakati ule Herode aliwaua watoto wote wa kiume. Alihakikisha anawaua kila mtoto wa kiume, lakini walishindwa kumuua mfalme kwa sababu walizania atazaliwa huko kwenye eneo za kifalme. Mtoto mzuri akazaliwa kwenye rohori ya kulia ng'ombe, mahali pasipotegemewa. Na ndivyo tunavyomwona mfalme anayekuja sasa, anatoka kwenye mahali ambapo hakuna mtu anaweza kuamini. Piga makofi kama unanielewa, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Mfalme wa haki anakuja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ndiye anakuja. Nani anaweza kuzuia? Hakuna, wala asisubutu. Katika kadri unavyozuia ndio unamsukuma, unampeleka zaidi, unamfungulia njia. Walipojaribu kumzuia ndio walikuja akawa nazuia. Alafu uzuri ni kwamba Musa hakunyonya matiti ya Farao, hakunyonya matiti ya binti Farao, alinyonya titi la mama yake. Haleluya! Na mfalme anayekuja amenyonya titi la mama yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakunyonya vya wadhalimu, hakunyonya vya wadhalimu, alinyonya titi lake. Wahenga walisema titi la mbwa ni tamu, si la mama yake. Haleluya! Analinyonya titi lake. Kwa hiyo hatalipa fadhila kwa waovu, hatalipa fadhila kwa wanajisi, hatarudisha fadhila kwa waovu, bali atarudisha kwa mama yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ni mali yake. Haleluya! Andika tarehe ya leo, mwezi tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Hatuna muda mrefu. Yesu anafanya, ameshatenda kiroho, anaenda kuthibitisha katika mwili. Mungu yule yule alinitumia miaka ile, na ndio huyo anayetenda kazi ndani yangu. Yule yule. I prophesy, natabiri katika jina la Yesu. Natamka tamko la Bwana lililo hai. Kama ni la kwangu hakuna kitakachofanyika, lakini kama limetoka kwa Bwana, Africa shall shout hallelujah. Afrika itapiga kelele hallelujah. Afrika itapiga kelele hallelujah. Wakati wa kujisimamia na kujimiliki imefika sasa. Kila taifa litasimama kwa nafasi yake. Hey, si wakati wa kuwa omba omba, si wakati wa kukopa kopa, si wakati wa kulialia, ni wakati mpya. Bwana anafanya. Historia inabadilika. Historia ya maisha ya chumbani kwako inabadilika. Historia ya sebuleni kwako inabadilika. Historia ya biashara zako inabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kweli, sio bahati nasibu hii, sio kubeti. Kristo alinituma akanambia, you have to tell my people. Lazima waambie watu wangu. You must tell the people the truth. Waambie ukweli. Nawaambia Bwana amefanya na anaenda kuthibitisha, na hakuna kinyago kinachoweza kuzuia. Upanga wa Bwana uko, shoka liko shinani kuondoa kila takataka za kipepo. Haleluya. Na huko ametuambia kumbe ni matawi tu. Si tulifikiri ni mti mbuyu, ni mkuyu, kumbe ni vijitawi tu. Vinakatwa vyote vilivyoletwa na watu wa magharibi, vilivyoletwa na watu wa mbali Arabu, vinakatwa vyote. Vyote vilivyoletwa na adui vitakatwa vyote. Vyote. Haleluya. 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 Hebu simama juu kwa miguu yako, sema ninakukaribisha mfalme. Alafu onyesha kwenye kiti chako, ninakukaribisha, utaketi kwenye kiti changu. Utaketi, sio mimi niketi. Hata ukaa ukionyesha kile kiti ataketi. Unaonyesha karibu mfalme, karibu kwenye kiti changu, karibu mfalme, karibu keti. Mfalme karibu keti. Karibisha kwenye kiti chako, mwambie nakukaribisha. Mfalme wa haki, karibu kaketi kwenye mtaa wangu, kaketi kwenye nyumba yangu, kaketi kwenye taifa langu, kaketi kwenye mkoa wangu, kaketi kwenye wilaya yangu, kaketi kwenye kitongoji changu, kaketi kwenye kijiji changu. Mwambie akaketi kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye shamba, kwenye mifugo, kwenye shughuli unayofanya yote, mwambie akaketi mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi uketi. Haleluya. Huyu Alista anatuambia nini? Utabaki huko hivyo. Twende sura ya 11 Isaya aya ya kwanza. Haleluya. Naomba tusome mstari wa kwanza hadi mstari wa 10 angalau. Amen, inatosha. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Chipukizi. Watu wengine waelewe chipukizi ni kile kijani ambacho kinaanza kuchipuka. Amen. Inawezekana kwamba kuna mti ulikatwa, baada ya kukatwa sasa linaanza kuchipuka. Anasema basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Sawa. Na roho ya Bwana, herufi kubwa, atakaa juu yake. Atafanya nini? Atakaa juu yake. Roho ya hekima na ufahamu. Roho ya hekima na ufahamu. Roho ya shauri na uweza. Mwenye uwezo wa kushauri kitu kikafanyika na uweza, power. Roho ya maarifa, knowledge, na kumcha Bwana. Sio tu kumcha, fear of God, kumwogopa Mungu na kutetemeka mbele zake, akutii sauti yake. Sio hao ambao walikuwa wanamdharau Mungu na kujiona wao ni miungu. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, sio sanamu na vinyago. Wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hata onye kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki hatahukumu maskini, naye ataonya wanyenyekevu wa dunia, na kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Hatakuwa so honest one, mwaminifu, sio ambaye ni dhalimu na mwenye hila, sio ambaye ni mwongo. Huyu anawekwa na Bwana mwenyewe. Haleluya. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi, ndama na mwana simba, na kinono atakuwa pamoja na mtoto mdogo ataongoza. Na ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja. Na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Huyu ni kobra wasiofahamu. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yafunikavyo bahari. Maana yake ni kwamba katika kila eneo, katika kila taifa, katika kila bara watamjua Mungu aliye hai, Mungu wa kweli. Tunaanza na pale unapoishi. Haleluya. Tukiangalia katika ile Isaya sura ile ya 41 mstari ule wa 21, Isaya sura ya 40 samani, mstari wa 21 hadi angalau tasoma pale utakapo. Okay, sikiliza. Isaya sura ya 40 aya ya 21. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama nini? Panzi. Kama mjui panzi, senene. Kama mjui senene, nzige. Yeye ndiye azitandazaye mbingu, yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua. Yeye ndiye afanyaye, yeye ndiye atandazaye mbingu na kuzikunjua kama hema. Kama nini? Yeye ndiye atandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Ndiye awatanguae wakuu. Ndiye anayewatangua nani? The heads of the state in the world. Ndiye anayeondoa wakuu. Sijui kama watu wanaelewa. Wakuu, watawala wa dunia. Ndiye anayeamua leo Farao kaya au Sauli kaya. Ndiye anayeamua kuondoa kina Sauli na kina Farao. Yeye. Na kuwabatilisha waamuzi wa dunia.
Anatoa huyu, anaweka mwingine anataka yeye mwenyewe. Kwa nini? Anasema hivi, naam, hawakupandwa, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi, to the soil like a seed, kama mbegu. Naam, shina lao halikutia mizizi, roots, mizizi katika ardhi. Kwa hiyo awapuuzia tu. Hii kupuuzia ni kuwapulizia tu. Wakanyauka kama mabua makavu. Mabua makavu, unajua kulima mahindi, mtama na ngano, unajua ikishakauka yani kama upepo tu, inakuwa kama karatasi lepesi. Kwa hiyo anasema yeye mwenyewe anawapulizia upepo, wanatoweka na historia yao inakuwa imeisha. 25 anasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Anauliza, mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye? No one could resemble our Lord. Hakuna anaweza kufananishwa na Mungu. Huwezi. Haleluya. Wakati mwingine tunaanza kumtumikia Yesu, tunasema Bwana, siwezi kuwa kama wewe. Anasema utanitumikia. Utanitumikia. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Zile nyota unazoona kule juu usiku, anazifahamu mwenyewe kwa majina yake. Huyu anayeongea hivi kupitia neno lake ni Mungu aliye hai, na ndiye anayetuhakikishia kwamba wakati umefika. Narudia tena, Yesu aliniambia tangu mwaka jana kwamba anaitembelea Tanzania, na anapotembelea lazima patakuwa na kishindo. Anaitembelea Afrika, anaitembelea Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya, Asia. Yeye ni kufungua tu moyo wako kumkaribisha ili afanye makao ndani yako. Wale mabwana wengine walikuwa wakikutumikisha na kukuonea wataondoka mmoja baada ya mwingine kwa kishindo kama kile cha Washami, wale wakoma Washami walipokuwa wakija, ile miguu yao ti ti, watu wanaona ni magari ya kivita na kuja deraya za kivita. Ndivyo Bwana anavyoenda kuondoa. Haleluya, haleluya. Sibahatishi, nazungumza neno lililo hai, ya kwamba haijalishi ni kwa miaka mingapi umekuwa katika kongwa ya utumwa wa mateso wa kiuchumi, kiroho, kinafsi na kimwili, katika hali yoyote, ndoto zako na maono yako zilizimika kama mshumaa wakati wa upepo. Nataka nikwambie zinaenda kuwa hai katika jina la Yesu. Zinaenda kuwa hai katika jina la Yesu. Yesu anaenda kubadilisha maisha yako. Yesu anaenda kukuinua kutoka pale. Waliokuwa wakikubeza na kukutema mate watapiga saluti mbele yako na kukuita kwa jina lingine. Wataanza na jina lingine pale. Binti yangu ameniambia kule kwenye chuo anachosoma wanamuita bibi. Anasema mimi sitaki kuitwa bibi. Mimi bado sio bibi, mimi ni binti. Lakini anaambiwa hiyo bibi tunayokuita sio maana yake ni mbaya. Nataka nikwambie nawe sio mbaya, lady. Lady, neno la kiheshima sana. Uwe ni mkubwa uwe ni mdogo, mwanamke unaenda kuitwa bibi, mweshi, bibi, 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 bibi. Mwanaume anaenda kuitwa bwana, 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 bwana. Maana yake hautakuwa chini tena ya uonevu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Bwana anaenda kufanya, heshima inaenda kurudi kwenye maisha yako. No matter wewe ni kizazi cha ngapi kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye jamaa yako, kwenye mtaa wako, alisema hiyo nyumba haitaisha, hicho kibanda hautakaa. Yesu anasema anaenda kukamilisha kila mpango wako. Katika kipindi ambacho kinaonekana dunia ni hali ngumu ya kiuchumi, ndipo pale Bwana anaenda kufanya. Hey, hallelujah! Hey! Watu wangu ni viwete, nyanyuka, shangilia kama umenielewa. Piga makofi, piga mbingi, piga vigelegele, mwambie Yesu, ninapokea, ninapokea, ninapokea kwa niaba, ninapokea kwa nafsi yangu ufalme wenye nguvu, ufalme ambao hautatetemeshwa, Ufalme ambao unatisha. Receive now in Jesus name. Pokea leo kwa jina la Yesu Kristo. Unapotoka hapa unatembea kibosi bosi, unatembea kama mfalme, unatembea kwa jina la Yesu aliye hai, kwamba aliyetangulia mbele yako ni simba wa kabila la Yuda, wala sio kijisimba cha Ngorongoro. Haya, unielewe ninachosema, unielewe ninachonena. Yesu anaongea na mtu fulani katika mahali fulani, katika taifa fulani, katika bara fulani. Anaongea, the Lord is speaking to someone in one continent, in wherever is in Africa, Europe, America, hey, Asia, wherever. But God is speaking to someone there. Hey, is speaking to someone there. It's the time now, it's the time now. Ni wakati wa kuinuka na kupiga mbinge na kushangilia. Wanaojua kupiga vigelegele vya kwao wapige. Hallelujah. Hey, hey Tanzania, hear my voice, hear the voice from the Lord. Sikia sauti kutoka kwa Bwana. Angalia, msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyowaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa, onyesha mikono kupokea, kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulaye. Piga makofi kwa Yesu aliye. Shangilia tena na tena, mwambie Yesu tumepokea. Mfalme usiotetemesha unaenda kuketi kwenye kiti chako. Mfalme unaenda kukaa kiti kinaenda. Nani anaenda kutetemesha? Haijalishi baada gani umeteseka muda gani. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya udhaifu uondoke kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu aliye hai. I'm here speaking. Ninaongea hapa, ninaongea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliye ndani yangu, aliye juu yangu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana mabwana, Yesu Kristo. Daudi alisema daima mbele yangu nalimuona mfalme, daima nalimuona Bwana mbele yangu. Mbele yako unaona nini? Matatizo, majanga, magonjwa. Hey, unaona uchaguzi mkuu. Nasema Bwana anaenda kufanya makuu zaidi hayo. Hey, Yesu aliye hai. Hey! Kule Marekani wanasema kuna kura ya veto. Mimi nasema kuna kura kutoka mbinguni ambayo inaenda kubatilisha kila uonevu na hila zote kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana anakuja. Yesu anaenda kufuta kila chozi. Yesu anaenda kuleta faraja. Yesu anaenda kuleta maisha mengine katika maisha yako. Walisema ulikosea kuingia chaka la Lumumba. Wewe waambie sikukosea. Mungu aliyenituma huko ameenda kunifanya kuwa mwingine. Takataka za vibwengo walizoweka matumbi zinaondolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kabila walioweka mizizi yao natamka leo. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu walizoweka kule mto Rufiji leo naziondosha. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasema nang'oa, naharibu, naangamiza, nateketeza kwa Yeremia 1:10. Kila takataka ulizopanda kwenye ardhi inayokanyaga leo kwa jina la Yesu aliye hai, nang'oa, naharibu, naangamiza na kuteketeza kwa jina la Yesu aliye hai. Weka makabila hayo na jina lao nalifutilia mbali na mahali lilipo kwa jina la Yesu aliye. Ninaona magorofa, ninaona viwanda, ninaona makampuni, ninaona shule, ninaona zahanati, ninaona hospitali, ninaona mambo makubwa, ninaona vyuo, ninaona kwa jina la Yesu aliye Bwana anaenda kufanya. Ninaona makanisa mazuri, ninaona majengo yakikamilika. Yesu anaenda kufanya. Hey! Hata wale ambao hawakuota kwamba watakuwa hata na baskeli, Bwana anaenda kuwamilikisha zaidi. Yesu anaenda kuwamilikisha zaidi. Nenda kajifunze VETA leo, nenda kachukue mafunzo yake. Sema ninaota kwamba ninaenda kuendesha, ninaenda kumiliki, ninaenda kumiliki. Ulikuwa umepanga nyumba, umepanga, umepanga mpaka mwenye nyumba amekuachia kodi kwamba kodi zangu zote pokeeni kwa yule bwana, pokeeni kwa yule bibi. Sasa inakuwa zamu yako sasa, unaenda kumiliki Bwana. Yesu anaenda kufanya. Nasema before the December, ukiamini Bwana anafanya, ukiamini anaenda kufanya, ukiamini anaenda kutenda. Hey! Hey! Hallelujah. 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 Kuna watu wanasema sisi huko wetu tunaishiaga kuwa mashamba boy, tunaishia kuwa house girl. Hamjalaaniwa nyinyi.
Nyinyi ni wabarikiwa. Mwanzo 1:26-27 anasemaje? Akaumba mtu kwa mfano wako. Sema nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Kwa hiyo mimi ni mfano wa nani? Wa Mungu aliye hai. Alafu akaniambiaje pale kwenye mstari wa 28? Sema hivyo, akaniambiaje pale kwenye mstari wa 28 ile Mwanzo 1, akanibarikia. Akasema nikazae na kuongezeka na kuitisha nchi. Piga makofi kwa jina la Yesu kama unanielewa. Sio nchi ikutishe, sio watawala wa dunia hii wakutishe, sio makuhani wa dunia hii wakutishe, bali wewe uwatiishe. Haleluya! Inaenda kutokea ukiamini tu. Kuamini kama kamchezo kadogo kakuiza, ukiamini tu inakuwa. Hey, mimi nilikuwa pia mtoto, nilikuwa nashangaa watoto wakipita wanasema ile gari ya baba hiyo, sijasikia wakisema gari ya mama, kina mama mtaki kuwa na magari. Sema kwa jina la Yesu inawezekana kwangu pia kupokea katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana anaenda kubadilisha hali ya maisha yako, kwamba kumiliki gari sio anasa, kuwa na nyumba nzuri sio dhambi. Msikemee vitu vingine vya kutaka kukemea. Unakemea mpaka nyumba, unakemea mpaka utajiri wako na baraka za Bwana. Unasema sisi ni wa hivi hivi, tunasubiri magari yetu mbinguni. Mbinguni alikwambia nani kuna gari? Muulize Elia, aliondoka na gari la moto. Umewahi kuliona hilo? Limetengenezwa nchi gani? Spare zake zinapatikana wapi? Mafuta yake yanatoka wapi? Hapa hapa tunatakiwa tumiliki na kutawala. Alifanyika maskini ili sisi tufanikiwe. Sihubiri injili za watu wanaodanganya watu, njoo toa 10,000 mpate bilioni. Mimi nazungumza kuna jinsi ya kukaa na Bwana vizuri. Baraka zitakufuata zenyewe pale ulipo. Kila utakapokwenda zinakufuata kama zilivyomfuata Yakobo. Pokea kwa jina la Yesu. Yakobo aling'ang'ania akasema sitakuacha Bwana, usiku huu ninakung'ang'ania, wakanibariki. Hey. Hallelujah. Upo, mwambie jirani yako upo mahali sahihi. Hauko kwa bahati mbaya. Yesu anaongea na wewe. Na ukiamini tu, historia yako inaandikwa upya. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Lumumba nisikie, Lumumba Kidimu, mkombozi mweza Kibaha mjini mkoa wa Pwani, natamka kwa jina la Yesu. Na taifa zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Pemba, Tumbatu, natamka leo Unguja kote, natamka kwa jina la Yesu Kristo, Mafia kote, natamka kwa jina la Yesu aliye Bwana anaenda kufanya mambo mapya. Hey, haleluya. Oktoba E, Oktoba E, Oktoba E. Nazungumza kuna amri 10, 10 commandment, na huu ni mwezi wa 10, 10 commandment, na huu ni mwezi wa 10. Bwana anaenda kufanya kabla mwaka. Natamka hivi, ukiamini tu historia yako itabadilika popote ulipo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu jiangalie kuanzia chini mpaka juu. Hivi unafananaje? Hivi unajionaje? Hivi unanionaje? Hivi unanionaje? Hivi unanionaje? Hivi unanionaje? Hiyo nione hivi hivi, nikitoka hapa mimi ni mwingine. Haleluya. Piga vigelegele. Kama tumbo lako lilikuwa likibeba mimba alafu inapitiliza, safari haitapitiliza, utapakata watoto wazuri wa kike na wa kiume katika jina la Yesu aliye hai. Kama ilikuwa kila mahali wanakikuona wanakukemea mpaka watoto wadogo, sasa mpaka watu wazima watakuwa wanakuambia mheshimiwa. Haleluya! Kama walianza kwa kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo alisa, the next is you. Anayefuata ni wewe. Kwamba unasikia bibi mkubwa, bwa mkubwa. Napenda kumuita itani tajiri mtoto. Katika jina tupokee kwa jina la Yesu aliye Bwana apewe kitu. Katika jina la Yesu aliye Bwana anafanya, Bwana anabadilisha. Daka hiyo haraka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwenye nyumba yenu tangu mzaliwa hakuna hata monitor. Mnaita nini kiranja? Hakuna darasani, hakuna hata mmoja. Sema sasa mimi naenda kuwa zaidi ya monitor. Naenda kuwa zaidi ya kiranja katika shule. Naenda kuwa zaidi ya kiranja kwenye mtaa naoishi. Naenda kuwa kiranja zaidi ya taifa, kwenye taifa langu. Ndio. Kuna watu hawajavuka hata hapo Kenya. Wako hapa hapa kila siku wakitoka Mtwara, wamejitahidi sana. Merudi tena Songea, merudi tena Dar es Salaam. Yaani nikajitahidi hapo. Kuna wengine wametoka Turiani, sasa sio Turiani, mtavuka zaidi ya Turiani. Bwana anaenda kufanya. Hey, pokea kwa jina la Yesu Kristo Jose, pokea fadhili kwa jina la Yesu aliye hai. Unarudi unakushangaa, ulikwenda ukigombea hata na kutafuta nauli kurudisha. Umekuja na ile hii mchuma ni ya kwako au Unapiga debe, wamesema unapiga debe. Soma kadi la gari limeandikwa nani? Fadhili. Pokea kwa jina la Yesu. Limeandikwa nani? Joseph. Pokea kwa jina la Yesu. Ha! Enyi mnaona utani eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti yetu amekuja hapa anasema ameenda kule amesoma chuo akakuta kile chuo wamemzungushia, kumbe chuo feki. Mimi nikanatazama nikasema dadake naye tulimsomesha chuo feki na huyu naye chuo feki. Hiyo familia hiyo laana itoke kwenye familia ni kwa jina la Yesu. Hatuna kwa jina la Yesu itoke. Kwa jina la Yesu Kristo ndoto zako lazima zitimie. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto zako lazima zitimie zile za haki. Sio ndoto za kukimbizwa na majini. Bali kuna wengine hapa mnaota kila kitu mnakimbizwa na mambwea na mafisi na mang'ombe meusi. Hayo mandoto mabaya. Unaota unafukuzwa kutupia vitu vyako nje. Hizo ndoto ni mbaya. Amen. Kama ulikuwa unaota hizo ndoto tunazifuta upate ndoto za ushujaa. Kaa kwenye kiti chako, pokea. Jana nilipata ujumbe kutoka kwa mtumishi mwenzetu, alinifuata jioni akanambia ndoto aliyoiona au maono aliyoona. Akasema nimeshindwa kuelewa, lakini sehemu ninayokumbuka nitaeleza, kama mwingine ataeleza mwenyewe kama atapata nafasi. Akasema aliona kama tuko kwenye ibada fulani, akaniona na mimi, lakini akaona anga linafunguka na farasi weupe wawili wanatokea, lakini pia akaona kama maji mengi yanakuja kutoka kaskazini, si kusini, upande mmoja yanakuja ni mengi sana, lakini kama ni mvua, lakini kama inyeshi maji mengi sana. Tuliongea tu kwa ufupi, sikutaka alikuwa na haraka na mimi na muda mfupi nyumbani alikuja kunisimulia na farasi weupe, farasi mweupe. So mmoja aliondoka, mmoja sio alibaki, kitu kama hicho, lakini sijashika vyote sababu nilikuwa sikuwa makini. Akasema na nimeambiwa na Mungu nikuletee sadaka hii. Akaleta sadaka. Akamwambia sadaka usipeleke kwa sababu nimeambiwa wewe ndio uiombee kabla ya kupeleka kunakotakiwa. Nikaipokea nyumbani na nikaiombea. Alafu nikamwambia nenda. Na mimi baadaye nikaifikisha madhabahuni kwa wanaoshika na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna utawala unaondoka na utawala mwingine unaingia ulio safi. Kuna mabadiliko yanakuja, na zaidi ya yote ujiandae kabla ya unyakuo. Yesu anakuja. Tuimbe tenzi namba 82, Nitang'ara.
Vivu leo nikasema ngoja nivute bwana. Nikavuta, nikamwona Frank huyo. Kaja kawasha taa, kawasha vyombo. Nikasema ngoja najivuta hivyo hivyo. Nikapiga taa. Nikaendelea kujivuta, maana nikasikia kitu papa. Nikaona ile tetemeko na nguvu imeshuka. Frank, lakini Mungu wa ajabu alishuka mwenyewe. Yaani kwamba unajua kwamba Mungu anashuka mwenyewe. Yaani pale alishuka mwenyewe. Na wala hakuwa Frank tena. Yaani hakuwa Frank tena, utake usitake, yani hakuwa yeye. Yaani unaona kabisa yani ni mwenyewe na sauti ilibadilika na ile yani ile nikasema ye Mungu, nilitoka hapo haraka. Kweli kwamba sikutaka nikae tena mpaka asubuhi. Amen. Lakini cha ajabu sana, vitu ambavyo nilikuwa natembea navyo ni hizo Isaya ambazo kuhani amepita nazo. Ndio maana tangu anaanza tu kutaja mimi niko mikono juu juu. Yaani hizo, na nikisema hivyo tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo Isaya hizo, na kwamba kilichonifurahisha ile Isaya 35. Amina, kwamba jangwa litachanua maua ya Lebanon, tapewa uzuri na sifa. Amina, palipokuwa ukiwa pata chanua, pata furaha, na ndivyo alivyokuwa anaachilia hizo baraka. Amen. Sio rahisi sana kwa kuhani kuachilia maombi ya baraka, lakini tunaona kwamba mbingu zikiwa zimefunguka na zikiachilia, zinaachilia kweli. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu anazidi kufanya. Amen. Yaani Frank toka alivyosikia, kuna ushuhuda mmoja alisikia huo wa kuamka hiyo saa ngapi hiyo? Saa 8, saa 9 hiyo. Basi namshukuru Mungu sana. Juzi nikasema pale, unajua ile mkiwa wawili ni raha sana. Mmoja akilala mwingine anamtia joto, mwenzake anamuinua. Kwa hiyo unaona hata usiku wa leo alinifanya sasa mimi nisilale tena, lakini huenda ningepitiliza kwa uchovu. Amen. Maana kweli kwamba kukesha katika maombi sio jambo jepesi, hasa usiku. Lakini ni maombi ambayo yanafungua sana. Yaani yanafungua kabisa.
Utake usitake, kama kuna mahali unakwama, wewe ng'ang'ana ukaamka saa 7, saa 8 au saa 9. Jiweke tu ratiba ambayo hiyo, na uking'ang'ana ukapiga hiyo kweli. Yaani shetani utamuona anakusumbua siku ya kwanza, ya pili, lakini ya tatu lazima aachie. Na ukimaliza wiki wewe yani umeshapenya. Amen. Hakuna kivuko ambacho shetani anaweza kazuia katika kuomba maombi ya usiku. Maombi hayo ukicharuka nayo, hakuna mahali ambapo shetani anaweza kushikilia. Amen. Nashukuru Mungu pia na familia, watoto wa dada zangu. Amen. Kuna mtoto ambaye yule binti aliyokuwa amekaa hapo ni mtoto wangu, mtoto wa dadangu, mdogo wake Rina, kwa wale wanaomfahamu Rina. Huyu ni mdogo wake, tulikaa naye wakati akiwa mdogo, yeye Rina, na alikuwa anasoma darasa moja na Aitan. Baadaye alipoanza la kwanza, mamake alikuwa amekuja akawa ameenda naye, kamaliza form 4 pamoja na Aitan mwaka jana. Sasa hivi anasoma kozi ya ualimu. Amerudi baada ya kumaliza hiyo mwaka jana ile, akaja huku, yuko kwa mtoto wa dadangu ambaye mimi nafuatana naye pia. Yaani yuko mamake huyu alafu anafuata mamake Ferdinand ambaye ndoa yake ilifungwa mwaka juzi hapa. Nadhani tuliwashirikisha, alafu ndo mimi, alafu ndo Tina. Amen. Na kwa hiyo huyu ambaye nafuatana naye mtoto wake ndo wako kadogo hapo, nikasema huyu ni mjukuu. Nilikuwa nimemwambia wengine mimi nimerithi jina la bibi ambaye alikuwa Mwarabu. Kwa hiyo mkimwangalia yule mtoto kuna kama mapunye, sio mapunye, ni weupe. Nadhani kwamba Uarabu ulitaka kumuingia. Kwa hiyo wamekuja toka juzi. Tulikuwa nao toka juzi. Mwingine aliachwa kwa sababu yuko shule, lakini tunashukuru Mungu. Ila nilichokuwa nashangaa wakati wote tunaomba aka katoto kanajinyonga muda wote. Kanajinyonga, kanapiga miao, kanahangaika, kanashika kitovu, kanahangaika, kanajinyonga. Amen. Kwa nikana shangaa haya maombi na maana pia yanamfungua huyu mtoto. Amina. Amekuwa kila kama mchu anenepi. Kwa hiyo nikanafurahia mkini sasa katakuwa na afya. Amen. Kwa hiyo nashukuru sana kwa jinsi ambavyo Mungu amefanya. Yaani kuna maombi ambayo mimi usiku kweli mimi niling'ang'ana hasa kwenye hiyo Isaya 41 na ile Isaya 14. Na nikasema haya Mungu aniwezeshe. Yaani nikasema Mungu leo. Yaani Mungu leo. Hasa pale nilipoona kwamba wameshuka kwa Frank. Lakini Mungu akasimama akatetea mwenyewe. Na mimi nilipotoka hapo kwa kweli nilikuwa na hasira. Nimezunguka huko nje, nimezunguka. Yaani I say. Yaani lakini Mungu tunamuona kwa ajabu sana. Ukiogopa vita Bwana, unaogopa mambo makubwa. Amen. Unataka mambo makubwa, ingia kwenye vita. Amen. Yaani ukitaka mambo makubwa na vita yake pia ni kubwa. Lakini usipoogopa vita utapata mambo makubwa. Kwa tamani mambo makubwa, usiogope vita. Amen. Basi nashukuru sana Mungu kwa ajili ya hii, na kwa sababu Mungu pia anazidi kufanya sana. Kwa sasa hivi niseme tu kwa Gombo, ulimwengu wa roho wetu ni mzuri sana. Kwa hiyo kaa vizuri tu, shikilia vizuri. Nashukuru Mungu pia hata jana kwa ajili ya watu ambao imezidi kutia moyo sana. Watu asubuhi kokote kumesafishwa. Yaani jana mpaka huko nje kumelambwa, kumesafishwa. Yaani inapendeza. Mungu abariki sana. Amen. Yaani hivyo mlivyosafisha ndivyo Mungu alivyofanya kwenu. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru sana, nafurahi sana sana sana. Amina.
Edson. Edson. Hello, Edson.
Baba Edison, kwa wale tuliokuwa nao Jumapili, Mungu amezidi kutenda. Alikuwa anatembea na mashine na nini, kwani akawa amemwambia kwamba ninataka ubatizwe ili ule mwili ambao shetani anautesa. Lakini imani ya yule baba kidogo ilikuwa haiko vizuri, akawa anasema kwa sababu na mashine siwezi kubatizwa, kwani akamwacha. Lakini mke wake akanipigia simu kesho yake akasema, yani mimi nitamani kuwa ng'ang'ane angeenda kubatizwa kwa sababu najua ndo kupona kwake. Lakini hata hivyo wana kliniki Muhimbili wakaenda kule, walivyoenda mashine zikagoma kufanya kazi. Amen, kwa sababu huwa anafanya kunyonywa sumu kwenye figo. Amen.
Inaitwa dialysis. Kwa hiyo wakati anafanywa, alikuwa anafanywa hivyo, kadiri alivyokuwa anafanya ndivyo sumu inaendelea. Mwisho akasema sasa kwa siku tutafanywa hata mara mbili au mara tatu. Nikamwambia nini? Si uje kwenye kliniki ya Yesu. Kwani akawa amempigia, lakini baadaye nadhani aliona kuna message mimi nilikuwa nimemtumia, alivyoona akampigia simu mke wake, wakaja na Mungu akawafungua. Na kwa sababu alikuwa amefunguliwa, zile mashine ziligoma, kwa sababu zile mashine haziwezi kukutana na ule moto wa Yesu. Baada ya yale maombi na kufunguliwa, alivyorudi mashine ilivyofika mwisho saa 12, mashine na umeme wenyewe ukazima kabisa. Wakaambiwa nendeni mje kesho. Wakaenda kesho, kesho yake tena ikashindikana, wakasema basi ondokeni, ila tutawapigia tutakapo nani. Kwa hiyo hawajapigiwa mpaka leo. Amina. Ila kuna wale wenzetu pia ambao waliondoka Gombo. Kwa wale ambao tulikuwa nao mwanzo wanaifahamu, inaitwa familia ya Baba Fatuma. Baba Fatuma, kuna kipindi fulani mtumishi nilikushirikisha nikakwambia kwamba Roho Mtakatifu amenipa ujumbe niende nikaongea na Julius, na hasa kwa ajili ya hao ndio walikuwa wameokoka, wana nguvu, wana hamu, na wakawa wamekuja huko kutuomba tukawabatize. Kwa yule baba ile juzi wakanipigia simu wale wote waliokuwa wameondoka, kina mke wa nani mtumishi Mikaeli, kina nani wale wakanapiga simu, kadondoka ghafla, alikuwa anaenda kazini akajisikia hovyo, ile hali aliyokuwa amekutana nayo ndani ndio ile ile hovyo mpaka nakosa pumzi, akaona ngoja niweke pikipiki kwanza, akasogea pembeni, akasimamisha pikipiki, akaenda mahali akae kidogo, ndo imetoka. Amina, ndo amefia hapo. Yani watu sasa wakashangaa, jamani, huyu mtu ni nini hii, tumnyanyue, ameshakauka. Ni hivyo. Kwa ni msiba ambao umeumiza sana. Nikaa nimeenda kule na nikaenda nikaiwakilisha Gombo, na nilishangaa tu yani vile ambavyo walinipokea, maana walikuwa wamenipigia simu sana. Nikatoka kazini nikaenda, nikashangaa natokea tu kule wananikimbilia, wananipokea mkoba, tukaingia mle ndani. Basi Mungu tu alifanya vizuri. Hata baadaye nikasimama na iwakilisha Gombo kwamba huyu mtu, kwa sababu walikuwa na hudumu pale ni mtumishi Julius ambaye ndio alikuwa wamekuwa nao toka kipindi hicho. Kwa hiyo nikasema tuko katika huzuni pamoja, na nikatoa salamu za rambirambi, neno nilosema, na nikaona kwamba watu wamerespond vizuri, na Julius akaanza tena kusifiani na mheshimu sana na nini, basi akatuma na salamu, salimia sana kwani, salimia sana kanisa. Kwa hiyo ni hizo salamu nadhani zimefika. Amen. Asante. Karibu mwingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli mama amezungumza vitu vingi, lakini nataka niongee vitu vichache tu hapa. Kuna nguvu kubwa sana kwenye shuhuda. Penda unachokiangalia unakiangalia kinakufaidia nini? Kwa sababu shuhuda hizi ambazo watu wanashuhudia kuhusiana na mambo ya kiroho zinakujenga na wewe kiroho. Uone kiwango chako ulichofika ndicho kinastahili. Ulimwengu wa giza una renki na watu wanapanda kila siku. Je, wewe na mimi ambaye tunasali unapanda renki ama upo pale pale? Lazima utapigwa tu. Na silaha kubwa ni maombi na kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Kuna siku hapa nitamwambia mtumishi iwe ni siku ya kutazama shuhuda tu, labda itawajenga watu kiroho, wafahamu namna ulimwengu wa giza ulivyojipanga, na wanakuinda wewe tu mtu mmoja. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzitazama hizi shuhuda za watu mbalimbali, na kwenye zipo nyingi tu mtandaoni na maeneo mengine unaona watu wanaelezea ambao Bwana amewaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo moja. Kijambo jingine, umezungumza hapo kuna familia ambayo umekuja nayo, naomba tafadhali aje atusalimie. Tumuiteje? Tumuiteje? Mtoto, karibu tusalimie kanisa. Na mama mdogo karibu sana tusalimie kanisa. Jamani, makofi na shangwe kama mna wivu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Dastan Nkondola, nipo Dar saa hizi ninapoishi kwa kaka yangu. Nimekuja kumsalimia mama yangu mdogo. Amina, nawapenda wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa naye kwenye mkesha Ijumaa iliyopita na leo amefanikisha pia kuwepo huku. Amekuja kumsalimia Odo wake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunashukuru pia tuna mgeni pia mwingine. Karibu jamani mama. Karibu jamani tusalimie. Karibu. Makofi jamani.
Makofi. Karibu, karibu mbele, karibu mbele tusalimie. Karibu sana. Jamani, mnamlaki basi anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa majina naitwa Rose Manuel. Nimekuja kuamua kusali kwa siku ya leo. Niko hapo kwa ndugu yangu. Huyo dokta hapo anamjua.
Amina, amina. Mama, Mungu akubariki sana kwa kuhudhuria ibada hii njema. Mungu akuwezeshe. Ikiwezekana ukipata nafasi kile ibada ya Jumapili tunafanya hapa ibada saa 12 mpaka majira ya saa 2 asubuhi. Na Jumatano pia tu tuna ibada hapo. Ukipata nafasi karibu ushiriki nasi kwa pamoja saa 10 jioni. Tutakuwa hapa kwa pamoja. Amen, upo sehemu sahihi sana sana sana. Karibu sana.
Ugeni mwingine ambao ulitembelea hapa ofisini, watumishi kutoka kanisa la ABC ambao liko Lumumba, na tuliongea mawili matatu hapo ofisini, lakini pia walituombea kwa sababu mara ya kwanza walikuja walikuta bado tuna ndoto na maono ya kuwa na kanisa hili na huduma ya chombo cha habari, na niliwaalika mimi binafsi jana, kaja na wakuja wakaingia hapo ofisini, wakashukuru sana, wakasema tulisikia uko na maono ya kitu kitu, lakini hatimaye kumbe maono yameshawiva mpaka ametimiza mwaka mmoja. AG Media, chombo cha habari cha kwa ajili ya Kristo, TV yetu ambayo iko, ambayo Yesu ametusaidia kuianzisha, AG Media. Tunamshukuru Mungu. Na nikaomba watuombee, watuombea na kututamkia baraka, lakini pia wakaahidi kwamba watasaidia kufanya wanachoweza kufanya ili hiki chombo kiweze kuwafikia wengi zaidi, na tunamshukuru Mungu kwa hiyo maombi na kila kitu. Wakasema pia, mwingine akasema angalia sasa, sijui kama utaweza kuwahudumia watumishi wote, kwa sababu watakuja wengi, watagombania kuja hapa, na hivi tumetangaza kwamba ni bure. Ambia tutakuja, haina shida, tutafanya. Na leo tumealikwa kwenye hilo kanisa, mimi na baadhi na watendakazi tutaenda baada ya ibada hii. Leo tutaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam itajisimamia na Bwana. Kwa hiyo tutaenda huko. Kuna matukio ambayo tunapaswa kwenda kuyakava news, kuchukua habari yake, na ambayo ni katika kuendelea kuipeleka injili kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nilimwomba yule, ni kwangu mimi namheshimu sana, ni zaidi yangu, ni apostle, ni mtume. Mungu amemtumia kupanda makanisa mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Frank usimuone hivyo, nyenyekevu, na ni Mungu aliniambia jana usiku nimpigie simu aje, na akaja. Ni Pentecost, lakini ana hofu ya Mungu ndani. Nikamwambia naomba uje. Kaja tukazungumza. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tutakuwa naye hapa kwa ajili ya semina za ndani za kiroho. Na kwanza ataanza na wale ambao watakuwa wamehitimu uchungaji, utumishi wa Mungu, ambao wamehitimu wakiwemo kina Frank na wengine. Atakuja kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ya kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo nimemwomba akasema kwa heshima yako nitakuja. Kwa hiyo tuna ratiba hiyo kuanzia tarehe 11 kwenda mbele, 12 kwenda huko mbele, tutakuwa naye. Na baada ya hapo semina ya waumini wote